Imani walitamani sana kuishi wakati huu, walitamani sana kuishi kipindi cha neema. Waliishi kwa sheria, walikuwa na sheria kama 360 ambazo kila siku lazima kwanza umezikalili. Wewe unaambiwa juu ya amri 10, wao walikuwa na amri 360 ambazo kila siku unaijua umekalili. Walikuwa na wakati mgumu sana wa kusurvive, walikuwa na wakati mgumu sana katika kuishi maisha matakatifu. Sisi ambao tuna wakati lele mama, sisi ambao tuna wakati wa neema, tumekuwa tukichezea neema. Mwambie jirani yako usichezee hii neema, utaenda kuhojiwa. Na Biblia inasema wale wenzetu ambao walitamani kuishi wakati huu, wao ndio watakaokuwa mashahidi. Wataeleza walivyoishi kwa shida, wataeleza walivyoishi bila Mungu, wataeleza walivyoishi kwa juhudi zao kwa kufuata sheria. Na sisi tutaeleza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu yuko hapa masaa 24 na bado tunafanya fujo nyingi chungu mzima. Ndugu zangu, kama leo Abigaili angepewa nafasi ya kuishi, angefurahia sana kuona anatembea katika msimu ambao Roho Mtakatifu yuko anaruhusiwa kuwa ndani yake masaa 24. Kama leo ndugu yangu Sulemani angekuwepo na kuhakikishia hangeoa wale wanawake wote aliooa. Angejuta kuoa wanawake wote wale, kwa sababu Roho Mtakatifu angekuwa akimhukumu, angekuwa akimkumbusha, akimwambia hilo baya, hilo baya, hilo baya, hilo baya, hilo acha, hilo acha, hilo acha. Bwana akawaambia wanafunzi wake, akasema, tazama ninaenda kuandalia makao, lakini siwaachi ninyi peke yenu, nitawaletea Roho Mtakatifu. Yeye atawaongoza katika kweli yote, yeye atawafunulia mafumbo yote, yeye atawafundisha yote. Anatoa maelekezo ya kile Roho Mtakatifu atakachokifanya katika maisha yetu. Na huyo Roho Mtakatifu yuko hapa, sio yuko tu madhabahuni, yuko kwenye moyo wako. Haleluya. Naomba niulize swali wa Tanzania wenzangu, kama ingekuwa sio Roho Mtakatifu, hii Dar es Salaam jamani, ingekuwaje? Ingekuwa kama Sodoma na Gomora? Ingewashwa moto kama Sodoma na Gomora? Au ingeletewa gharika ya mvua isiyoisha, watu wote mpaka wapotee kwenye mji? Jaribu kuheshimu uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Jaribu kuheshimu uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako.